Njia yangu kimetukutanisha leo tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2022, tukiwa kwenye safari yetu ya kuperuzi na kudadis katika maisha ya maharusi wetu tarajali. Tuna Happiness, karibu Happy. Hali kadhalika tuna Kiluma, karibu sana Kiluma. Shukuru sana Kiom Production kwa ajili ya mwendelezo wa shughuli zetu hizi. Tuko kwenye safari yetu na mimi ni MC Shayo Entertainment ambaye niko hapa kwa ajili ya kuhost shughuli yenu na kuifanya shughuli yenu kuonekana nzuri na kuwa na muonekano mzuri kama ambavyo unatuona. Dress design by Nay Tailoring anapatikana Sinza. Lakini pia niwashukuru maharusi, mmependeza. Hongereni sana, mmependeza kwa siku ya leo. Bwana harusi, leo kazi yetu kubwa ni kufanya documentary na kama unavyotuona tuko Mbezi Beach. View ni nzuri, inapendeza, mazingira yanaonekana ni mazuri pia. Karibu sana bwana harusi Kiluma. Bado kijana mdogo sana umeingia kwenye ndoa. Karibu sana kwenye maisha ya ndoa. Mimi ni MC Shayo Entertainment, nikukaribishe mgeni mwalikwa. Unaweza ukaperuse na kudadis kupitia kurasa zetu. YouTube unaandika MC Shayo Entertainment unanipata. Lakini pia kwenye Instagram unaandika MC_Shayo unanipata, utapata shughuli zote ambazo tunazifanya na matukio yote makubwa. Kauli mbiu yetu ni uadilifu na unyenyekevu katika shughuli yetu. Director ni kushukuru Kiom Production, lakini pia ni washukuru Happy, ni kushukuru sana. Una tabasamu nzuri. Hongera sana Happy. Nimefurahi sana kukuona. Yaani kwa mara ya kwanza umekuwa mshindi wa mwaka 2022 kwa mwezi wa pili. Binti ambaye una tabasamu kuliko mabinti wote. Well known. Nimefurahi sana kukufahamu. Lakini karibu sana Kiluma. Welcome again. Nafurahi sana kukuona. Karibu tupitie maisha yako. Tuna dadis na kuperuzi maisha yako kwa sasa. Wewe ni nani? Umesoma wapi? Na ni mtu wa namna gani? Ili ukumbi upate kufahamu hapa Red Hall kwamba wewe ni mtu gani. Karibu sana Kiluma. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu.
Nashukuru sana. Majina yangu naitwa Kiluma Charles Sweke. Nimezaliwa mwaka 1995 tarehe 11 mwezi wa pili hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nimekulia hapa hapa Dar es Salaam na mnamo mwaka 2001 nilianza shule ya msingi. Shule ya msingi hapo Green Acres Primary School mpaka 2007 nilipohitimu. Nikaingia form 1 2008 Alpha High School mpaka mwaka 2011 nilipohitimu. Nashukuru Mungu nilibahatika kuendelea na kidato cha tano. Niliendelea katika shule inaitwa St. Joseph Cathedral High School na namshukuru Mungu mwaka 2014 nilimaliza kidato cha sita. Ya, nikaenda jeshini mwaka 2000 kwa miezi mitatu of course. Baadaye nikaingia chuo pale Chuo Kikuu cha Dodoma. Nilibahatika kuchaguliwa kusoma fani ya uhandisi wa mafuta na gesi mpaka 2018 nilipohitimu. Kwa hiyo kwa kitaaluma mimi ni mhandisi wa mafuta na gesi. 2018 2019 nilibahatika pia nikaingia mahali kufanya kazi kwa mkataba unaitwa Arusha Technical College. Nilifundisha pale mpaka 2021 kwenye mwezi wa tatu hivi. Basi wakati huo mkataba wetu utaisha, nikarudi nikaendelea na shughuli zingine. Sasa hivi niko na biashara naendelea nazo. Ya, kwa hiyo kiufupi huyo ndio Kiluma Charles Sweke. Asante.
Katika taratibu ambazo umetuelekeza na umezipitia, umemaliza kidato cha 4, lakini kwa bahati nzuri au mbaya hujatuambia ulipata division ngapi?
Nilipata division 1
Division 1 ya point ngapi?
point 11.
Point 11. Kwa sasa baada ya hapa umekwenda kidato cha 5. Katika historia yako ya elimu zipo changamoto nyingi ambazo kama mwanadamu wa kawaida unazipitia, na ni changamoto ambazo zinamgusa moja kwa moja mtu binafsi au pia zinaigusa familia yako. For example, unaweza ukawa unapita katika maisha kama haya, kwa bahati mbaya mzee anasimamishwa kazi, nayo ni changamoto pia, lakini sijakuambia hilo, ila nasema zipo changamoto ambazo unakutana nazo mara kwa mara. Can you tell us changamoto gani umezikutana nazo kwenye safari yako ya maisha ya shule mpaka
Changamoto kubwa niliyokutana nayo nilipoingia kidato cha kwanza, kidogo shule ilikuwa okay, ilikuwa ni ngumu kucope, especially nilipoingia form 2.
Masomo yalibadilika kidogo, spidi ikaongezeka, nikajikuta lakini nashukuru Mungu alinipitisha katika safari ya elimu. Pia nilipoingia chuo mwaka wa pili pale mambo yanachanganya sana, lakini nashukuru Mungu baadaye alinisaidia nikamaliza.
Maisha ya chuo jeshini yakoje? Yaani maisha ya chuo, baada ya maisha ya chuo tunakwenda jeshini. Hapo katikati kuna kahistoria fulani, maisha ya chuo and then jeshini. Unayazungumziaje maisha hayo?
Kwanza ni maisha mawili tofauti kabisa. Okay, tulianza jeshini pale, maisha tuliokuwa tukiishi kidogo yalikuwa ni ya kutengeneza ukakamavu, kukufanya mtiifu. Nashukuru alinishape kwa kiasi fulani kuweza kuishi na watu, na kulikuwa kidogo na kuna kubanwa tofauti na chuo. Of course chuo ni mtu unajisimamia mwenyewe, unaishi maisha yako. Kuna utofauti kweli, lakini yote yaliplay part kubwa katika kunifanya mimi nilivyo hivi leo.
Lakini umemwacha baba na mama, umeenda kuanza chuo kikuu sasa. Unajua hapo awali ulikuwa parasite, means kwamba kila kitu unakipata kwa baba. Ukiamka asubuhi mkate na Blue Band, ukigusa hapa kuna sausage and then kutoka hapa. Lakini chuoni unapewa pocket money kwamba nakupa 300,000, Dr. Sweke anakupa 300,000. How can you manage ukiwa pale chuoni kwamba hii 300,000 unaenda nayo vipi mpaka unafika semester ya mwisho? Je, kuna changamoto ulizopitia pale? Lakini achilia na hayo, maisha ya kiimani. Wewe ni Mkristo umeokoka na unampenda Yesu. Chuoni pale kuna mambo mengi sana, yapo mengi ambayo kwa kawaida mimi nafahamu, obviously kwa sababu mimi nimesoma chuo kikuu pia. Nafahamu maisha ya chuo, na wewe ni kijana ambaye ulikuwa umesimama kwenye imani pale. Vipi brother, hujawahi kudondoka?
Hapana, nashukuru Mungu sijawahi kudondoka. Nilikuwa nikisali USCF pale Informatics ambapo nilikuwa nikiishi nikikaa. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilipata muda wa kuishi maisha ya Kikristo ya kusimama katika imani yangu.
Okay, umesoma fani gani? Fani uliosomea?
Nimesoma Petroleum Engineering.
Yeah. Kwa hiyo ni mhandisi?
Yeah. Yes, ni mhandisi wa mafuta na gesi.
Mhandisi wa mafuta na gesi. Kuna fani nyingi sana, yaani fani ambazo zinazalisha fedha, watu wa mining, maaskari, mwandishi wa mafuta na gesi. Unaisemeaje? Ni fani ambayo kama ukibahatika kupata kazi ukatulia, inaweza ikabadili maisha yako na mtazamo wa maisha yako. Unafikiri fani hiyo inaweza kukutoa uponi wa Mungu?
Hapana, nashukuru Mungu. Nimepita katika nafasi zote, highs and lows kwa kiasi fulani. Kwa hiyo naelewa kuwa nacho na kutokuwa nacho, lakini zaidi nashukuru, siwezi nikamwacha Mungu kwa sababu amenitoa mbali kiukweli.
Mungu amekutoa mbali. Where?
Okay, maisha ya Ukristo wa wazazi yalikuwa ni namna fulani, lakini kuna yale maisha ya Ukristo wa mtu binafsi. Inafika mahali unakutana na changamoto ambazo huwezi ukamhadithia mtu yoyote, ni Mungu tu unaweza kumwambia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kweli, through all that amenipitisha mpaka leo, namshukuru sana.
Happiness. Huyu ndo mke ambaye ni mtarajiwa. Ndani ya siku 3 zijazo atavaa shela. Happiness umemfahamuje? Wakati huku unasema una wapo wa Mungu. Happiness umemfahamu? Can you tell us umemfahamuje Happy? Yaani hebu tupe historia kidogo. Unajua nafahamu wewe kama kijana oh, naogopa kusema. Unajua she's cute more than cute. Sasa nataka nijue jicho lako la pili linamtazamaje Happy? Yaani historically ulimpataje Happy hapo?
Nashukuru Mungu nilimpata Happy madhabahuni.
Jamaa anauthibitishia umma kwamba amempata Happy madhabahuni. La. Happy, umepatikana madhabahuni mama? Prove that.
You always come through for me.
Happy, mimi naomba prove. Umepatikana madhabahuni hao?
Kwa sababu tumekutana kanisani.
Umekutana Kanisani. Yeah, unajua kumkuta mtu kanisani ni step nyingine mpya ya maisha. Lakini kuna vitu ambavyo okay, wanasema mke mwema anapatikana kwa Bwana. Hilo tunaliamini kwa imani kwamba mke mwema anapatikana kwa Bwana. Hata mimi naamini kwa sababu hata mimi nilikutana na mke wangu historically sehemu ambayo ilikuwa ina uwapo wa Mungu. Umemkuta Happy kanisani. Jina la Happy ni furaha. Nini hapa katikati kilichokusukuma ukamuona Happy ukiwa kanisani? Manake sasa Happy ulimkuta kanisani, manake kuna msukumo wa kiimani, lakini kuna msukumo wa kimwili ambao ulikuona kwamba oh, huu msukumo wa nje, huyu ni Happy, I love her. Can you tell us kwamba ilikuwaje hapo hapo?
Asante. Swali lako kidogo lipo, lakini nitalijibu nitakavyoweza. Happy nilikutana naye kama nilivyosema kanisani. Nakumbuka mara ya kwanza tulikutana akiwa anataka kuja kusoma UDOM. Na by the way nilikuwa sina intention whatsoever, lakini kuna ka kitu tu kakatufanya tuwe friends. Yeah, kwao ndo
Ako kakitu hako kakitu kalichokufanya kuwa friends. Iko kakitu ndo nakataka mimi. Ako na kakitu ndo nakataka. Hebu tudadavulia ako kakitu ako kalipita kitu gani? Kahereni, nywele.
No. Ni chemistry tuseme. Tulijikuta tunatengeneza urafiki without effort. Yaani hatukutumia nguvu ya kutengeneza urafiki kwa namna ile. Na pia nadhani kwa sababu alikuwa anakuja UDOM. Kwa hiyo hicho kilimfanya atake kujua okay, UDOM kuna maisha gani na nini na nini. Of course naweza nikasema hiyo ndio first encounter yangu na yeye, ila ya kirafiki. Sasa kuja kuelewa kama huyu ni mke, that was something else. Nilipokuwa Arusha, huwezi amini hata hakuwa machoni pangu, lakini muda ulifika. Muda ulifika, I can simply say muda ulifika, na niliomba kwa Mungu, basi akanithibitishia this is the one.
Wakati wa Mungu haupingani na wakati wa mwanadamu, si ndio? Yaani muda ulifika wa Happy sasa kujikuta tu anakuwa karibu na wewe, and then ni mke aliyetengenezwa. First time ulimuona UDOM, mkatengeneza urafiki. The second mkakutana Arusha, mkatengeneza urafiki. Leo mmekutana hapa Mbezi Beach tena kufanya documentary. Unamwahidi nini Happy? Maisha ya ndoa yanakuwa matamu sana kama vile ambavyo mnaanza, lakini kikubwa zaidi wote mna uwapo wa Mungu. Happy anaonekana amesimama na wewe unaonekana umesimama. Unamwahidi nini Happy wewe kama sasa baba mtarajiwa? You know what? Mimi unajua nakupenda kitu kimoja. Yaani the way ulivyo tu unavyojiexpress, lakini pia discipline matter. Ni kitu ambacho mimi kinanionyesha kabisa kwamba wewe sasa unafaa kuwa baba. Kwa sababu una maisha tofauti na vijana wengine. Lakini unamwahidi nini Happy leo? Asikie in front of others, lakini pia na wengine ambao wako nyuma ya carpet hapa wanakusikiliza. Unamwahidi nini Happy?
Kwanza kabisa namshukuru kwa kuingia katika maisha yangu na kuniletea furaha kama jina lake lilivyo, happiness. Lakini zaidi napenda ni mwahidi kwamba nilishai kumwambia kwamba sijaona mwanamke kama yeye. Kwa hiyo anavyokuja katika maisha yangu nitamtreat kama a very special kind of woman. Yeah.
Can you? Very, very?
A very special kind of woman.
Umepata bahati ya pekee sana. Unajua wanawake ni wengi humu ulimwenguni, wanawake ni wengi, lakini anakutreat kama a very special kind of woman. Yaani wewe ni mwanamke wa pekee sana kwake, na for sure utaenjoy upendo sana wa bwana, kwa sababu anakutreat kama mwanamke wa kipekee lakini mwenye thamani kubwa. Naogopa kusema. Kitu gani ambacho unakipenda kwa Happy?
Her smile.
Can you repeat again?
Her smile.
Happy, umesikia? Hivi ikitokea kama leo hauta smile, what next?
Kwa kweli moyo wangu utakuwa na amani.
Kipindi ni njia yangu, tuna break, tunafanya cheers. Can you do cheers tafadhali? Kipindi ni njia yangu. Tuna break kidogo.
Fika kipindi cha pili sasa, saa ya pili ya njia yangu, na tuko na Happy, lakini pia tuko kwa udhamini wa Mc Shayo Entertainment pamoja na Kiom Production ambao kwa sasa wako nyuma yetu. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tarehe 23 ya mwezi wa pili, zikiwa zimebakia siku 4 kuweza kufikia ile save the date tarehe 27 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili pale Red Hall. Nyuma yangu iko Kiom Production, nimshukuru kwa namna ya pekee, lakini Director Junior pia niwashukuru kwa pekee kutoka pale Duse University for Dar es Salaam. Lakini pia nimshukuru kijana mwenzangu mzee wa mji mtarajiwa Mr. Kiluma. Mr. Kiluma nikushukuru pia sana. Lakini karibu Happy kwenye lisala pili sasa la njia yangu, tuweze kuzungumza mimi na wewe. Happy, unapata nafasi ya pekee sasa ya kuweza kuzungumzia maisha yako, kipi kianze, kipi kifuate, lakini pia kipi cha msingi na kipi cha muhimu. Karibu tupe historia fupi sana ambayo itatupeleka kwenye kukudadavua na kukujua kwamba Happy ni mtu wa namna gani. Karibu sana Happy.
Jambo la kwanza napenda kumshukuru Mungu ambaye yeye ndo ametupa neema ya kuweza kufika siku ya leo na kukaa kufanya hichi tunachokifanya. Kwa majina yangu kama alivyosema MC, naitwa Happiness Ayubu. Nimezaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya moja inaitwa Kasulu.
Hivi si ndo wale Kigoma.
Ndo sisi. Kwa hiyo nimezaliwa mkoa huo na shule ya msingi nimesoma shule moja inaitwa shule ya msingi Nyalumanga. Ipo kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Kidiama, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Kwa nimesoma pale elimu yangu ya msingi darasa la kwanza mpaka darasa la saba nikafaulu. Form 1 mpaka form 4 nimesoma shule moja inaitwa Western Tanganyika na nilifaulu mpaka division 2 ya point 19. Baada ya hapo nimesoma form 5 na form 6 hapa hapa Dar es Salaam, shule moja inaitwa Mbezi High School, ambapo pia nilipata division 1 ya point 9, ndo nikabahatika kuchaguliwa Chuo Kikuu cha Dodoma kusoma fani ya sheria.
Happy amesoma sheria, baba amesoma uhandisi wa mafuta na petroli, si ndio? Sheria. Happy, imetokea leo mume wako amekamatwa ghafla na kosa la kimsingi kabisa ambalo sheria inatakiwa ya jamhuri ichukue nafasi yake bila kumuonea aibu. Sheria itachukua mkondo wake, au utaona aibu kwa sababu he is your husband?
Kwa kweli usije ukafanya kosa.
Sheria itachukua mkondo.
Sheria ni msumeno kwa
Mwanasheria speaking.
Kwa hiyo nachokuomba tu, yani uishi tu katika misingi na taratibu za nchi.
Mimi nimefurahi sana kwamba aishi kufuatana na mazingira ya nchi nataka nini. Sio kwamba utumie cheo kama kick ya kumaanisha kwamba mimi sasa mke wangu ni mwanasheria, each and everything should be going well. Hapana, kwamba sheria itafuata nafasi yake na maisha mengine yatafuata. Anaiba mafuta. Anaiba mafuta?
Anajua mke wangu atanitetea.
Hapana.
Hapana.
Kazi unayo. Mwanasheria anasema isitokee siku kwa bahati mbaya umehujumu uchumi kwa kuiba mafuta kwa fikiri kwamba atakutetea.
Asije akanisomea vifungu tu.
Happy, kati ya maisha ya Kigoma, Kasulu, Dar es Salaam mpaka Yodom, hapa katikati kuna historia iliyokuumiza sana na kusababisha sasa usimame kama mwanamke, usimame kama Happy, lakini pia usimame kama binti wa Kitanzania, mama Afrika ambaye unaweza kuitetea ndoa yako. Lipo hilo?
Lipo. Kitu cha kwanza kabisa unaweza ukaona cycle ilivyo. Yaani kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam mpaka Dodoma mpaka leo unarudi tena Dar es Salaam.
Maisha yanakuwa hapa hapa Dar es Salaam.
Na maisha yanakuwa hapa hapa.
Yeah.
Kwa kidogo lazima kutakuwa kuna historia.
Okay.
Lakini kitu cha msingi kwa ufupi ya mimi nimezaliwa, yani nimezaliwa wazazi wangu kidogo maisha ya kawaida. Yani hatulali njaa lakini ya kawaida, nimesoma kijijini huko na nini. Kwa hiyo kidogo hayakuwa mazingira mazuri. Mpaka hapo baadaye ambapo ndo nimeanza sekondari, ndo wazazi wangu Mungu aliwapa neema, tukawa tuna maisha mazuri angalau ya kuweza kusoma private. Sasa ile historia ambayo nilikuwa nasoma shule ya msingi, unaona mazingira, unatoka asubuhi unaenda mbali, saa nyingine huna hata viatu. Kwa hiyo kile kilikuwa kina au unakuta watoto wa kike kwa mfano, mtu anashindwa, anakatishwa elimu kulingana na mazingira, aende na mama shamba afanye nini. Kwa kile kitu kilikuwa kinanipa msukumo wa kufanya bidii katika masomo yangu. Yaani nilikuwa sitamani niishi yale maisha tena.
Uishi maisha ya maumivu tena.
Yeah, yani nilikuwa natamani nisome, lakini pia niwafurahishe wazazi wangu, maana wanapambana, wanajinyima kwa ajili yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma kwa ajili ya future yangu na kizazi changu, lakini pia kwa ajili ya kuwafurahisha wazazi wangu na jamii nzima inayonitizama.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hii ni collab ambayo ni kubwa sana. Mzee baba hapa ametoka maisha ya kishua. Toka akiwa mdogo. Ametoka maisha ya kishua sana. Anakuta sausage mezani hivyo, anakuta nyama ya kuku mezani. Lakini we kwenye mashamba kule Kigoma, yani hivyo darasa la saba umekula kama mimi hapa, yani nilivyotoka Mbeya Chunya kule. Alafu nikaja nikakuta maisha mazuri Dar es Salaam. Unaizungumziaje hii collab? Imekaaje yani? Yani hii Okay.
Kwa kweli ni nzuri sana kwa sababu
Yeah.
itatupa ku balance kwenye maisha. Ya mwenzangu ndo kama hivyo, japo nikimwambia huwa hapendi nimwambie hivyo, lakini ndo ukweli.
Apende mwambie nini? Mwambie nini?
Mtoto akishua.
Obviously ni mtoto akishua.
Mtoto wa magari ya njano.
Sio, yani anaonekana kwamba ni mtoto akishua.
Umeona?
Yeah, inakuja V8 na paki inamchukua.
Inampik.
Yeah. Amesema Green Acre, yeah.
Alpha St.
Alpha.
Joseph Cathedral.
St. Joseph Cathedral. Yani shule za millions of money. Lakini ninachopenda Mshua hapa ni mtu ambaye ana malezi mazuri, ana discipline ya maisha.
Kwa kweli.
Pamoja na kuishi maisha ya kishua, yani kwake haina maana sana kivile. Yani haikuwa ina thamani kubwa. Yani amekuwa ni wa kawaida tu. Pamoja na hilo, unalisemeaje hilo?
Kwa kweli, yani ni mtu ambaye kwanza mpaka alipokuja kuniambia niliogopa.
Wakati alikuwa anafanya nini? Ndo anaanza zile process ya. Nitaweza mimi.
Niliogopa. Niliogopa sana. Nikamwambia Mungu, uko serious kweli na hili swala? Kwa hiyo sasa kwanza nilikuwa naamini, si unajua sisi tumesoma na watoto kama hawa.
Kwa hiyo na mnaona tabia zao.
Ehe, sasa unaona yani wapo tu yani hawajui. Kwa hiyo nikafikiria nilikuwa sina ndoto hiyo obvious kabisa, hata nilimwambia. Tamani mtu kidogo amepitia ugumu ugumu anaelewa maisha yakoje. Lakini kwake ni tofauti kama ulivyosema. Ya, amelelewa vizuri, yuko vizuri, anapambana. Yeah.
The man of fighting. Huwezi kusema.
Siwezi.
Sasa hebu nikuulize. Ukipata bahati ya kuongea na Dr. Sweke, baba aliyekuzalia mume, lakini halikadhalika ukipata bahati ya kuongea na Mrs. Sweke, unajua mama ni mchungaji, naona ni askofu. Oh, naogopa kuongea. Serious. Congratulations. Kwa hiyo wewe na wewe inawezekana ukaja kuwa mama askofu. Katika kitu ambacho nimejifunza cha msingi zaidi ya discipline. Obviously nilikuwa sijui kama mama anaitwa nani? Juliana Sweke. Sikujua kama ni askofu kwa sababu kabisa kiukweli, yani siku day one nafika pale Ni mama mmoja yuko mkarimu sana. She's very humble and polite. Na nilikuwa na tafakari, unajua once unaponiambia kwamba ni askofu, sasa naanza kupata meaning kwamba yule mama kweli ni askofu, kwa sababu she's very humble woman, ni mama mkarimu. Happy, hongera kwanza kuingia kwenye familia ambayo ni ya kimungu, yenye hofu ya Mungu. Lakini nafikiri utailinda familia hii na utakuwa mwaminifu sana. Unasemeaje kuingia kwenye familia ya kiaskofu, kuingia kwenye familia ya Dr. Sweke?
Honestly, najisikia vizuri. Lakini pia naona kama kuna kazi ya kufanya.
Yeah, obvious.
Yeah. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba ile ni familia ya kitumishi, kwa hiyo yani kuna kazi kwa kweli kuomba. Lakini pia huwezi jua labda Bwana anaweza
Akawa askofu.
akasema naye.
Hapana, bado.
Maana si unajua Mungu naye anaenda kwa generation.
Yeah, Mungu ana makusudi.
Ehe. Daudi, Suleiman.
Yeah.
Kwa hiyo nani anayejua? Kwa hiyo kwa kweli namuomba tu Mungu anisaidie. Naamini pia Mungu ameniamini kwamba ninaweza nikasimama katika familia, nikawa mama bora wa watoto wetu, mke mwema kwa mume wangu mtarajiwa, lakini pia mkwe mwema kwa wazazi wangu wa upande wa pili. Naamini Mungu tu anisaidie.
Mind-blowing testimonies, jaw-dropping miracles.
Kwa kweli ninapenda kuwashukuru sana. Nikifikiria namna walivyojitoa kwa ajili yangu, safari, watu wengi wakiangalia kwa nje wanaona huo ushua, lakini mimi ndo nilikuwepo ndani najua. Kusoma okay, hizo shule ni kwa neema, ni sawa, walikuwa na uwezo, Mungu anawasaidia, lakini wapo wenye uwezo lakini wanasoma shule za kawaida, shule za government. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana, washukuru sana. Nakumbuka baba kuna siku aliniambia akasema, urithi ambao nitakuachia mimi sio mali.
Nani alikuambia?
Baba,
Baba alikuambia, Dr. Sweke alikuambia.
yes, Dr. Sweke
Hebu quote maneno yake vizuri. Alikwambia?
alisema urithi atakao niachia sio mali, lakini elimu.
Dr. Sweke, nakushukuru sana. Urithi uliompa brother Kiluma, urithi uliompatia sio mali, ila urithi uliompatia ni elimu. Nikushukuru sana Dr. Sweke kwa heshima kubwa uliompatia kijana, kwa sababu ingewezekana ukampa biashara mabilioni, lakini isingekuwa ni tija.